Rubani Stefan Lohai ambaye ni nahodha wa nyuma wa shirika la ndege la Air Excel amefariki dunia kwa mshtuko wa moyo baada ya kutua na ndege mkoani Tabora. Inaripotiwa kwamba nahodha huyo baada ya kufika katika kituo hicho cha ndege cha Tabora alikuwa yupo kwa lengo tu la kujaza mafuta na kuendelea na safari, ambapo alikuwa amebeba abiria wawili kupitia ndege yake hiyo ndogo. Sasa baada ya hatua ya kujaza mafuta ndege hiyo, rubani huyo aliamua kwenda nje kidogo kupunga upepo na kunyoosha miguu. Sasa baada ya kitendo hicho, rubani Stefani aliamua kurudi katika ndege yake hiyo ndogo baada ya kujazwa mafuta akiwa na abiria wake wawili kwa ajili ya kuendelea na safari, kwa sababu alitua Tabora kwa ajili tu ya kujaza mafuta ndege hiyo. Lakini unaambiwa baada ya muda mchache hawa abiria wawili ambao walikuwa wamepakiwa na Stefan Lohai walianza kupiga kelele na kuomba msaada. Bahati nzuri kulikuwa na ndege nyingine ambayo ilikuwa katika mapumziko pembezoni mwa ndege aliyoipaki rubani Stefani. Sasa rubani wa ndege hiyo nyingine aliweza kwenda kuangalia ni kitu gani kinaendelea, ndipo alipomkuta rubani Stefani Lohai akiwa katika hali mbaya iliyomfanya apoteze fahamu. Juhudi za kuhakikisha rubani Stefani anapata japo huduma ya kwanza zilifanyika na kumwaisha katika hospitali ambapo madaktari walieleza kwamba alikuwa na mshtuko wa moyo na presha ambayo alitoka nayo huko alipokuwa ametoka. Sasa unaambiwa Stefani Lohai alikuwa na presha tokea akiwa angani, lakini aliweza kupiga moyo konde na kuweza kujitahidi mpaka kushusha ndege hiyo katika uwanja wa Tabora. Na imeripotiwa kwamba juhudi za kumwaisha hospitali Dar es Salaam zilifanyika japokuwa hazikufua dafu, kwani alifariki muda mfupi baada ya kutua katika mji wa Dar es Salaam. Hii ni taarifa mbaya sana ambayo imemkuta rubani Stefani Lohai ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa mbio za Motorsport Club huko Arusha. Alikuwa kama mwenyekiti na alikuwa anajiandaa katika mashindano yake ya kimataifa ya mbio za magari kutokea mkoa huo. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Tunatoa pole kwa kila mtu ambaye ameguswa na msiba huu, lakini pia familia kwa kuweza kumpoteza rubani Stefani Lohai ambaye alikuwa yupo katika majukumu yake ya kikazi. Sasa hivi hakikisha umesubscribe Bongo Plus TV. Kama hujasubscribe basi turn notification ili uwe wa kwanza kupata habari, matukio na burudani kila tunapo-upload kupitia channel yetu ya Bongo Plus TV.